Lifahamu gereza la Saydnaya. Wanasema jinsi jengo la kichinjio cha binadamu la Asadi lilivyo. Wanasema tangu kusambaratika kwa utawala wa Asadi siku ya Jumapili, raia wa Syria walikusanyika karibu na gereza la siri la Saydnaya wakati wakiwa na matumaini ya kuwapata wapendwa wao. Saydnaya ni gereza ambalo familia ya Asadi ilikuwa ikizuilia mahasimu wake wa kisiasa kwa miongo kadhaa. Lilianzishwa miaka 80 katika kijiji kidogo kilichopo takriban kilomita 30, maili 19 kaskazini katika jiji la Damascus. Maelfu ya watu wanaaminika kwamba walishikiliwa humo na kuuawa gereza hilo tangu katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria kuanzia mwaka wa 2011. Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wamelipatia jina la kichinjio cha binadamu. Mpangilio wa gereza la Saydnaya ulikuwa ni siri kubwa na picha zinazoonekana humo ndani hazijawahi kuonyeshwa hadharani. Maelezo ya mpangilio wa gereza hilo yanaweza tu kuelezewa kupitia mahojiano pamoja na walinzi wa zamani pamoja na wafungwa ambao walibahatika kuachiliwa huru. Lakini taarifa kutoka kwa makundi ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na idara ya mambo ya ndani ya Marekani zimebainisha kuhusu gereza hilo ambalo lilikuwa ni nembo ya ukatili pamoja na udhibiti wa utawala wa Asadi. Gereza hilo kwa miongo kadhaa limekuwa chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi wa Syria pamoja na wanajeshi. Ujenzi wake ulianza miaka 80. Wafungwa wa kwanza kabisa walifikishwa katika gereza hilo lenye ukubwa wa kilomita 1.4 mraba mwaka 1987, miaka 16 tangu utawala wa Rais Hafez al-Assad, baba yake Bashar, uanze. Baada ya kukamilika kujengwa, gereza hilo lilikuwa na sehemu mbili za wafungwa. Jengo hilo lenye rangi nyeupe, kulingana na wanaharakati wa haki za kibinadamu, wanasema kwamba lilijengwa kushikilia maafisa wa kijeshi pamoja na wanajeshi ambao inaaminika kwamba hawakukubaliana na sera za serikali pamoja na tawala. Ilikuwa limejengwa na umbo la L upande wa kusini mashariki wa jengo hilo kubwa kabisa. Jengo jingine jekundu lilikuwa linawashikilia wakosoaji katika utawala, awali likijumuisha waliodaiwa kuwa wanachama wa makundi ya itikadi kali. Hii ilikuwa ni sehemu yenye umbo la Y. Kadirio kati ya wafungwa 10,000 mpaka 20,000 wangeshikiliwa katika majengo hayo mawili, kulingana na mashirika ya kijamii ambayo yamezungumza na baadhi ya wafungwa ambao waliachiliwa huru. Video ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii tangu siku ya Jumapili, ambazo zimehakikiwa na BBC Verify, zimeonyesha chumba kikubwa cha uangalizi kilichojaa skrini za kamera za siri za CCTV zikionyesha selo kadhaa za gereza hilo. Wanasema ripoti ya mwaka wa 2017 kutoka katika shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International lilinukuu walinzi wa zamani katika gereza hilo ilibaini kuwa baada ya vita vya Syria vya mwaka 2011 wafungwa ambao walikuwa katika jengo leupe walihamishwa na kufanyiwa ukarabati kisha kuzuiliwa kwa waandamanaji waliokuwa wakipinga utawala wa Bashar al-Assad. Aliyekuwa afisa aliambia shirika la Amnesty kuwa baada ya mwaka wa 2011 gereza hilo lilikuwa ni gereza kuu na lilizuia wapinzani wa kisiasa nchini Syria. Shirika hilo pia limenukuu kwamba ushuhuda wa wafungwa wa zamani wakidai kwamba wale ambao walikuwa wakiishi katika jengo ambalo lilikuwa jekundu walikuwa wakipitia madhila kila uchao, ikiwemo vipigo vikali, ubakaji pamoja na kunyimwa chakula pamoja na matibabu. Chini ya jengo hilo kulikuwa na jengo jeupe ambalo wale ambao walizungumza na Amnesty International walilitaja kama ni chumba cha kuuawa, ambapo wafungwa kutoka katika jengo jekundu wangehamishwa ili kunyongwa. Mlinzi wa zamani anasema kuwa orodha ya ambao walikuwa wanatarajiwa kunyongwa ilikuwa ikisomwa saa 7 mchana. Jeshi lingenyanyua wale ambao walitajwa kuuawa na kuwapeleka kizuizini, ambacho wakati mwingine kulikuwa na hadi watu 100 ambapo wangepewa vipigo. Wanasema wafungwa ambao walizungumza na shirika hilo la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International Walieleza kwamba wafungwa kutoka katika jengo jekundu walikuwa wakihamishwa usiku wa manane, wanasema kati ya saa 6 za usiku mpaka saa 9 hivi. Walifungwa kwa macho, wangepelekwa katika ngazi hadi chumba cha kuuawa kilichokuwa anakwambia kwenye sehemu ya kusini mashariki mwa jengo jeupe kabla ya kupandishwa katika jukwaa la urefu wa mita 1 lenye mnyororo 10 ambapo wangenyongwa. Kwa mujibu wa Amnesty International, mwaka wa 2012 chumba hicho kilipanuliwa na jukwaa la pili liliongezwa na minyororo ikafika mpaka 20. Katika picha ambazo zimesambazwa na chombo cha habari kilichoegemea waasi baada ya kuanguka katika utawala, wapiganaji walionyesha minyororo ambao walipata katika selo zilizoko katika gereza hilo. Inakadiriwa na mashirika ya haki za kibinadamu kuwa zaidi ya wafungwa takriban 30,000 waliuawa ama kufa kutokana na mateso, ukosefu wa matibabu, njaa kali kati ya mwaka wa 2011 mpaka 2018. Kwa kutoa mfano kutoka kwa wafungwa wachache waliookolewa, angalau wafungwa wengine takriban 500 walinyongwa kati ya mwaka 2018 mpaka 2021 kulingana na shirika la waliohusika na waliopotea katika gereza hilo mnamo mwaka wa 2022. Mwaka wa 2017 idara ya jimbo ya Marekani ilidai kuwa mamlaka zilijenga mahali pa kuchomea maiti kwenye eneo hilo ili kutupa miili ya wafungwa ambao wameuawa. Katika picha hizi inaonekana ushoroba mdogo ukiungana na jengo jeupe. Msemaji katika idara ya mambo ya ndani alisema kuwa maafisa walijenga jengo hilo kama ni sehemu ya juhudi ya kuficha kiwango cha mauaji ya kimbali yaliyokuwa yakitokea katika gereza hilo. Picha za satelaiti ambazo zimechapishwa na wataalamu wa Marekani zilionyesha jengo ambalo walidai lilikuwa ni jumba dogo ambalo lilibadilishwa kuwa ni chumba cha kuchomea maiti. Mamlaka ilisema kwamba mchanganyiko wa theluji ambao iliyeyuka juu ya paa la jengo hilo ilithibitisha madai hayo, wakiongeza kuwa angalau wafungwa takriban 50 kwa siku walikuwa wakinyongwa katika jengo hilo wakati huo. Ulinzi mkali ulizunguka gereza hilo. Kwa muda wote wa historia yake, gereza hili lilikuwa limezingirwa na ulinzi mkali. Kwa muda wote wa historia yake, gereza hilo lilikuwa limezingirwa na ulinzi mkali, huku uimarishaji ukizunguka eneo hilo. Nje ya gereza kulilindwa na kikosi cha wanajeshi takriban 200, huku wanajeshi wengine 250 kutoka katika kitengo cha ujasusi pamoja na wanajeshi kutoka katika idara ya usalama wa ndani, kulingana na ripoti ya Empress ya mwaka 2022. Wanajeshi kutoka katika kikosi cha 21 ya kombia damisheni ya tatu ya jeshi walichaguliwa kulinda gereza hilo kwa sababu ya uaminifu wao mkubwa kwa utawala.